Ndugu mtazamaji wa Rascol TV, nipo na King'amuzi lakini naona anakwepa kwepa. Lakini hakuna namna, inabidi tu aseme ukweli kilichopelekea yeye kuachwa na Bite. Maana ni jambo la aibu, lakini yeye anaamua kuficha ficha. Nenda baba ukawachane, ukawaambie ukweli mashabiki zako, kipi kilichopelekea Bite baada ya kukupa penzi zito na mwisho wa siku kukuacha?
Bite bwana aliniambia kitu kimoja, akaniambia kwamba bwana, mimi na shida ya chupi, chupi ya ndani, sina chupi, chupi zenyewe zimechafuka, mara zimechanika. Kweli chupi zake zimechanika, ila nikamwambia ngoja tuone, nikishuka chini nitafute harakati, kama ningepata 2000, 1000 nitafosi, nitanunua, nitakuletea jioni. Jioni nilivyorudi akasema, kwanza hatujasalimiana wala hatujafanya nini.
Kamaindi hapo.
Kama ndiye akasemaje, bwana nipe chupi yangu, si umesema unashuka mjini unaenda kutafuta harakati alafu unakuja unaletea chupi yangu.
Umemwahidi.
Nikamwambia nimekosa bana, nisamehe, kwa hiyo tufanye kesho. Kesho yake akasema mi bwana sikutaki kabisa, wewe sio mwanaume ambaye umejiamini, wewe
Kujimudu.
hujimudu kabisa.
Uweze kumtunza.
Huwezi kunitunza, huwezi kunifanyia chochote. Kwa hiyo mi naondoka zangu naenda kwetu. Kwetu si hapo bana. Kwa hiyo kwao kweli ni karibu sana na hapo napokaa. Akaenda kwao akaniacha solemba da, na mimi nikasema haina shida, haina shida.
Niangalie baba. Piga kichwa hapa kidogo tu tusikitiki. Bite umemwacha King'amuzi kisa kakosa buku mbili ya kununua king'amuzi cha ndani. Lakini mzee mwenzangu umeshindwa hata kunifuata mimi, ukaniambia nipe hata buku nikachukue king'amuzi.
Sasa hiyo akili hiyo ilikuwa sina hiyo akili. Nilikuwa sina kweli. Yaani nilikuwa sina hiyo akili ya kufanya kwamba nikufuate wewe eti nilikuwa sina kweli.
Uliikosa hii.
Nilikosa kabisa ndugu yangu.
Kwanza tumshukuru pia Bite kwa kukustiri. Au unasemaje?
Kweli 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 kweli.
Maana kuna muda ulinifuata ukasema unataka kuoa, nikakuuliza kwa nini unataka kuoa? Ulinijibuje? Ukasema mapenzi matamu.
Nikajibu kwamba mapenzi matamu sana.
Mapenzi matamu.
Mapenzi matamu mno. Hata hasa wanawake. Yaani wanawake wana nini mapenzi sana kweli yani.
Kwa Bite alikumaliza. Ukanisahau.
Kama Mbosso yani.
Sasa nadhani mashabiki wa King'amuzi mzigo umekaa clear kabisa. Alipotea kwa sababu alifichwa na Bite. Unaweza ukachukulia ni masiara, lakini Bite ni mtoto wa Kitanga mwenye kuyajua mauno. Miuno feni baba, sio kigogo baba. Baba kinamwagika baba.
Sio kidogo.
Umekikosa tu kwa sababu umeshindwa kukizingatia kwenda kununulia nini?
Chupi ya ndani.
Chupi.
Chupi ya ndani.
Chupi kuna ya nje?
Kuna ya nje.
Hatusemi chupi ya ndani, Kiswahili fasaha tunasema nguo ya ndani.
Nguo ya ndani.
Neno chupi kama chupi ukilitamka hivi hadharani inakuwa kama tusi. Lakini ukienda kwenye kamusi hilo neno sio tusi, bali ni nguo kama hivi inavyoitwa bukta, shati, suruali, ile pale inaitwa chu.
Lipo, lipo, lipo. Lipo.
Kwa hiyo tunaomba ifahamike hapo hatujatuka wala kudhalilishana.
Chupi. Hatujatukana kabisa.
Ni kweli, nenda kaninunulie nini? Chupi.
Chupi.
Umeshindwa.
Nimeshindwa kabisa bana.
Umeshindwa.
Nimeshindwa, nimeshindwa kweli.
Pole bwana. Kwa sasa hivi upo single.
Nipo single kabisa.
Una enjoy huenjoy?
Na enjoy kabisa.
Una enjoy?
Kuwa single mimi si enjoy, ila nitaenjoy nikiwa na mchumba wangu na mpenzi wangu ambaye
Alafu una mashabiki, yani sasa hivi ile sikushinde. Unapiga tu simu au nikuge simu moja. Hawatakuibia. Viatu tu wanakuvua bwana. Una mbili kidogo kipo ofisini kule.
Una simu ngapi? Hembu. Ha?
Ha nini?
Sawa, lakini jamii mmesikia,
Wameelewa leo.
mmeelewa kuwa mimi nilikuwa na mpenzi, nilikuwa nimemwacha manager.
Mpenzi ni Kiswahili. Mpenzi kwa Kiingereza.
Ni Kiswahili.
Hawala.
Safi kabisa, jipigie makofi baba. Tumeanza sasa ule moto wetu baba. Moto umeamka.
Tunatiririka.
Tunatiririka na voko za kivampire baba. Ama unasemaje baba?
Za kivampire, Za kizombi.
Zombie. Zombie.
Haujui.
Safi. Wila masimba la masimba.
Dangote.
Sema ujue King'amuzi wewe ni handsome boy. Yaani wewe nikikupiga sabuni nini hivi? Hapo tunabeba nondo chuma. Una kitambi kama mimi meneja. Lakini mimi kitambi changu ni cha mawazo, shida. Majungu.
Kweli kweli.
Yaani wewe kukupambania wewe mimi napigwa majungu, ulishe kuona. Wewe ndio binadamu kama umjui. Ogopa sana ukipewa akili timamu unateseka.
Sio mchezo kweli.
Alafu unajua kwa nini binadamu anateseka? Ana akili. Chizi ateseki kwa sababu akili Hana.
hana.
Chizi anaweza maisha mazuri. Chizi anaweza akapata wapi hela?
Hawezi.
Chizi anakumbuka mapenzi. Sasa ukipewa akili timamu unateseka. Sasa wewe nakupambania wewe uingie kwenye mstari. Kesho na kesho kutwa umekutana na matajiri kaka. Watu kibao wanatoka Dar es Salaam wakipita hapa kwenda Arusha wanasimamisha magari wananipigia simu, King'amuzi uko wapi? Sema leo unazurura.
Kweli.
Hapo unanikera, unazurura sana. Nikikuhitaji haupatikani. Kwa hiyo mimi nasema bwanangu, King'amuzi akiumwa na njia atakuja tu ofisini. Kwa hiyo kama mnamhitaji tulieni.
Kweli kweli.
Sasa ifikie mahala sasa wewe unashinda na mimi muda wote. Mimi nikitembea sokoni nauliziwa rafiki yako yuko wapi mpaka najisikia vibaya sasa. Yaani watu wanaamini kwamba mimi nilipo upo.
Nipo.
Alafu si unajua msemo wetu mpya wa Rascol TV sasa. Rascol TV ulipo?
Nipo.
Ilipo ipo.
Ilipo ipo.
Hata King'amuzi alipo?
Yupo manager.
Alipo King'amuzi?
Yupo manager.
Imeisha hiyo. Sasa vile vipindi vyetu vinaendelea kama kawaida, mchizi amerudi mjengoni na tunaomba uzima wa afya, Mwenyezi Mungu atubariki, tuendelee kupambana, majungu tunayapokea na tunaishi nayo, lakini sasa hivi hatutawajibu ngo. Maana tukiwajibu tunawapeni faida. Inabidi tukae tufanye mambo mengine ya kuliendeleza taifa. Kaka, sisi tunapambana tuje tulipe mapato kwenye nchi yetu.
Kwenye nchi yetu.
Unafikiri serikali sisi tuoni kaka?
Inatuona.
Inatuvumilia alafu inaona kabisa madogo kwenye target hawajaingia. Tukiingia tu. Sikuwa tunapambana na majungu. Tunapambana na serikali.
Serikali.
Tulipe madeni huku na kule nini. Lakini ndivyo inavyotakiwa, tuchangie.
Kweli kweli.
Tutoe sadaka serikalini.
Kweli kweli.
Makodi manini, si unajua?
Ndio inavyotakiwa.
Wajenge mabarabara, tengeneze hospitali. Kwa hata sisi hela zetu zikiwa zinaenda kule, tutanyanyuka hata sisi kimafanikio. Mwenyezi Mungu ndo anavyotaka hivi. Basi tusizungumze mengi, tuachie tu kwa ufupi. Mpenzi wako ulisema anaitwa nani?
Bite.
Bite ni Kiswahili, kwa Kiingereza?
Anaitwa Flomas is to you do foundation.
Nikupige busu. I love you brother King'amuzi. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho Rascol Comedy, bingwa viporo Tanzania nzima, ma CEO wa michezo ya kujimwaga wa kuchilia kumimi na kuteleza kama bamia. Nipo na mwanangu Kingax King'amuzi aka Usisahau kusubscribe, gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification wherever we post your new nini?
Zombie Vampire.
New video wewe.
New video.
Usije ukaharibu. Oya we. Haina noma babangu. Hizi hapa.
Hizi.
Hizi hapa. Hizi hapa.
Hizi.
Wapige busu.
Hizi.
Wapige busu. Hizo.
Hizo.
Shega.
Shega.
Sheria. Haipingwi. Haipingwi. Oya we. Hizo.
Usijichanganye katika himaya yetu sisi.
Usijichanganye.
Katika himaya zetu sisi.
Usijichanganye.
Katika himaya yetu sisi.
Usijichanganye, waangalie, usijichanganye.
Usijichanganye katika himaya yetu.
Tutakuua.
Tutakuua.
Wa serikali iruhusu, tutafia jela.
Tutafia jela.
Kuna manyapala.
Ngoja tu tuache.
Tukiwaua tutakutana na manyapala. Alafu ni wabaya wanapakata malaia.